Jambo ambalo pengine halitawafurahisha sana wana Young Africans ni kuhusiana na ishu ya Dicksonjob, beki kisiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Na taarifa ni kwamba baada ya kutokea sintofahamu na mvutano kati ya Feisal Salum FEI TOTO na Young Africans, sasa viongozi wa Young Africans waliweza kuamua kufanya kweli kwa Dicksonjob, beki kisiki wa Young Africans, kuweza kuhakikisha hakuna mchezaji ambaye anaondoka ndani ya klabu hiyo ambaye anafanya vizuri. Chanzo cha ndani ya Young Africans kinaeleza kuwa viongozi wa Young Africans wao wamempa mkataba mpya Dicksonjob, lakini mpaka hivi sasa hajasaini. Hii ni kutokana na Dicksonjob kuweza kupata ofa nono pale Uarabuni ambapo anacheza Cristiano Ronaldo. Yanga wamempa mkataba miaka miwili ambapo unasoma atalipwa mara mbili yake alipokuwa analipwa Young Africans Sports Club. Hata hivyo Dicksonjob bado hajapitisha ombi la Young Africans kutokana na maslahi yake ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Mvutano bado unaendelea na sisi tutakupa ama tutakuwezesha uweze kupata taarifa kuhusiana na kinachoendelea pale Young Africans.